Chama chetu cha kisiasa, na baadaye tutafanya sherehe kubwa sana ya launch. Mtakuja na hiyo chama ndio yetu. Tunajua huyu Ruto amepanga chama ndogo ndogo, mawheelbarrow ya blue, ingine ya green, iko ile yake ya yellow. Ametengeneza mawheelbarrow mingi sana. Hata atajaribu kusimamisha tu marais huko hapa kwa mlima ati ndio agawagae kura yetu. Turamuonera itini. Sisi hatuwezi kubali, huwezi gawa sisi. Chama watu wanajua chama yao na candidate wao watajua. So wewe ukileta candidates wagawe kura zetu, tunakujua na tunakuonea mbali. Kwa hivyo mimi sitaki nipite kutoka hapo. Mnataka Mama Boys amsalimie? Kuja Mama Gachagua.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nipungie mkono. Bwana asifiwe. Our Bishop, Baba Askofu na Reverend and your spouses, kanisa yetu ya Full Gospel, our leadership, the People's Deputy President and the leadership wale wamekuja. Bwana asifiwe tena. Today we have been taught a very good lesson. Na tumeambiwa kuna mama mmoja ambaye alichukua mtoto alikuwa anaitwa Musa. Ebu angalia mama yule ako karibu na yeye umwambie Happy Mother's Day. Angalia mwingine umwambie Happy Mother's Day. Mothers are very, very important. Semeni mama ni muhimu sana. If there is somebody who has been born of a mother, I want you to look on one side and tell the other person, Happy Mother's Day. Wale hawasemi hamujazaliwa na mama. Nimesema if you are born of a mother, look at your friend and tell them Happy Mother's Day. That tells you how significant a mother is. Every one of us has been born by a mother. And you know, a mother's work is to transform. She is supposed to be a changing agent. Sema mother is a changing agent. Sema mother is a transforming agent. That is why we have mothers, mother tongue, mother everything. And therefore today, I stand here as a mother to speak to my children and to my boys particularly. Do not allow yourself to drink, to take drugs and die, because many people are looking into ways of making our communities extinct. A cry of a mother today, sema the cry of a mother. The cry of a mother is justice to our children. Say the cry of a mother is justice to our children. Is justice to our communities. And justice that brings economic growth. God bless you.
Asante sana. Huyu Koimburi anapeleka nyinyi mzuri. Anapeleka nyinyi mzuri. Amesimama na ukweli wakati ya finance bill, and that is what a leader does. You listen to your people and obey what they tell you, because sisi ni wafanyikazi na huwezi bishana na wale watu ambaye wamekupatia kazi. So Koimburi, congratulations, endelea. MCAs, tuendelee. Let us continue listening to our people. Waheshimiwa, tusaidie hii kanisa.
Hivi mtu yeyote ambaye aliumbwa na mwanadamu, Kuna jukumu tulipewa, na kila mtu alipewa jukumu la kutengeneza mahali yapo, pahali anapokaa, pahali anapoishi. Ulete amani, ufurahie. Ulete vita, upigwe uishe. Lakini sisi tu watu wa amani na tuwapenda amani, na tunashukuru kwa sababu mmekuja na mkatukuta na amani. Na hiyo amani ya Bwana ndiyo maombi yangu yakaendelee kwa kila mmoja wetu, tukiendelea na kumshukuru na kuishi katika huu ulimwengu ambao alitupatia, ya kuchukuliana mizigo, ya kuencourage one another, ya kuonya mmoja na mwingine, na ya kuongozana mmoja na mwingine kadri ya mapenzi ya Mungu. Nasi tutakuwa watu wa kubarikiwa na tumebarikiwa. Si Bwana wabariki sana, na msikia kwamba mko pahali ambapo panapostahili. Mimi nimefurahi, wacha nikwambie sasa furaha yangu nataka kuomba niseme. Nilikuwa naangalia runinga, nilikuwa nimeona Mheshimiwa Rigathi, lakini Mrs. nilikuwa namuona tu akipita hapo. Sasa nimemuona mpaka nikamsalimia, na hiyo ni furaha yangu. Bwana ainuliwe. Hiyo ni furaha yangu sababu kuna vitu na admire ndani yake. Sitakuambia, pengine tukipatana na yeye nitaweza kumwambia. I admire things in that woman of God. Na kusimama bila uoga. Na uoga is not a gift from God. It's a gift from the evil one. Na sisi tukagawiwa kipawa cha ujasiri wa kusimama na kufanya na kusema lililo kweli. Hayo mengine yakija, kama ni vita, nina kinga. Bwana ainuliwe. Wema wa Bwana unanitosha. Wema wa Bwana mami ukutoshe. Nakupenda tu. Hivyo tu. Si Bwana wabariki. Amen.
Tuna rafiki ambaye dada mheshimiwa mchungaji mliyefanya kazi na yeye tunamuita Bidan Kariuki. Bidan ni marehemu tuliyemzika kule. Ripoti yako wale waliotuma walifika. Na Bidan tulianza tukiwa vijana, tulifanya kazi hii ya Mungu, tukafika hapo, mlikuja mkajuana. Nataka kusema wewe ni mtumishi. Simu nisaidie tusimame tuweze kumkaribisha Bishop wetu ili atuletee neno la Mungu kwa makofi. Karibu sana. Being blessed to be with us here. Welcome, welcome. Thank you.
Mbele nina endelea, nina kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana, e Bwana uninue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana, e Bwana uninue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Amen. Praise the Lord. Ya, tuweze kuchukua viti zetu tukae hapo, tutulie, tuligojee neno la Bwana. Praise the Lord. Happy Mother's Day. Naona mumesahau. Happy Mother's Day.
Wamama hui. Mothers hui. Leo ni siku ya Mother's Day. Tunawaheshimu mothers wote na wote wa mothers walio nyumba. Mimi nimesimama, nyinyi mumekaa chini, na mimi nawapigia makofi. Asante wa mama. Praise the Lord. Thank you. Mchungaji wetu kiongozi wa Mulela LCA Reverend David Munguti pamoja na mke wake Pastor Jane kwa kunipatia nafasi hii na ili niweze kusimama katika madhabahu hii, maana hawa ndio wale tumedhaminia katika LCA hii, naye akadhaminia Pastor Mary pamoja na bwana yake Pastor Bugwa. Tunawashukuru sana. Praise the Lord. Asante kwa mwaliko, mumetualika hapa pamoja na the second deputy president wetu wa Kenya Mheshimiwa Riggy G pamoja na Pastor Dorcas. Tunawashukuru sana kwa kupata mwaliko wetu na mkakuja kututembelea pamoja na waheshimiwa wote wakiongozwa na 001 Juja constituency Mheshimiwa Daktari Koimburi. Amen.